Chuo Kikuu cha Dodoma mpaka wilaya ya Chemba mkoani Dodoma, viongozi, wahadhiri pamoja na wanafunzi wa Shule Kuu ya Uuguzi na Afya ya Jamii wametoa huduma kwa jamii kwa kupima magonjwa yasiyoambukizwa, yaani shinikizo la damu, kisukari, na kutoa ushauri kwa jamii ikiwa ni kurudisha kwa jamii kama jukumu mojawapo la Chuo Kikuu cha Dodoma.
Katika tukio hili la leo ni kwamba tumeenda katika wilaya ya Chemba. Wilaya ya Chemba ni moja ya wilaya ambazo kama wilaya nyingi ndani ya nchi yetu zinapata changamoto kubwa katika haya magonjwa ambayo sio ya kuambukiza. Kwa hiyo tumefanya hili jambo kwa siku nzima ya leo, tumefikia wananchi wengi, vijiji vingi vinavyozunguka maeneo ya Chemba. Tunashukuru kwa ushirikiano mkubwa ambao tumepata kutoka kwenye uongozi wa wilaya, kuanzia kwa mkuu wa wilaya, mkurugenzi na wale waratibu wa magonjwa ambayo hayaambukizi. Kwetu sisi kama jamii ya University of Dodoma, hii ni fahari kubwa na tumeona kwa ufasaha kwamba zipo fursa nyingi ambazo tunaweza tukazitumia kama watafiti kuweza kuwafikia wananchi ambao ni wengi, na kwa kiasi fulani tunaweza tukaisaidia serikali pia kuweza kufikia malengo yake. Tunatambua kwamba serikali ina mkakati mbinu ambao umewekwa kwa miaka kadhaa ijayo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inaweza kuwafikia wananchi walio wengi, kuwapatia huduma na kuwalinda dhidi ya magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza.
Chemba, Kalema, Gwandi, Chambalo, Goima na Kidoka ni vijiji vilivyofikiwa na wataalamu wa afya toka UDOM katika halmashauri hii, na wananchi walikuwa na haya ya kuzungumza.
Nimependezwa na huduma ya leo kwa sababu nimepima presha, lakini nimepima sukari. Ajabu, sikuwahi kuwa na presha, lakini nimeonekana kama nina kariski fulani ka kuelekea kwenye presha, kitu ambacho nimejifunza sasa, kumbe kuna umuhimu wa kupima mara kwa mara. Kwa hiyo ujio wenu nafikiri umeniweka katika sehemu nzuri ya kuitambua afya yangu. Nakipongeza Chuo Kikuu cha Dodoma kwa sababu pia hata degree yangu ya kwanza nilichukua pale.
Kwa kweli mimi niwapongeze UDOM kwa hiyo wanachokifanya, maana mfano ukitaka uende hospitali ndio wanakupima pressure. Sasa mnasema mnapita nyumba kwa nyumba, kweli mtasaidia wengi, watajua afya yao. Mimi niwapongeze sana kwa hii kazi.
Tunashukuru sana kwa huduma ambayo wametupatia. Kwa kweli tumepatia huduma mbalimbali, tumeweza kupima uzito, tumepima presha, tumepima sukari. Kama mimi hapa nimepima presha na nilikuwa sijui kumbe presha iko juu. Hadi yule alikuwa ananipima akaniambia pumzika kidogo mama, labda kwa ajili ya kutembea. Nikapumzika, baadaye amerudia, lakini kidogo bado iko juu. Kwa hiyo nahitajika niifuatilie. Kwa hiyo jambo kama hili ni zuri sana, na kiukweli inawezekana mtu ukawa unaendelea na maisha yako, kumbe kuna kitu kinakutafuna taratibu. Tunashukuru sana kupata huduma kama hii.
Ikiwa ni fursa mojawapo ya wanafunzi wa Shule Kuu ya Uuguzi na Afya ya Kinywa kuendelea kujifunza katika mazingira halisi ili kukuza ujuzi wao, kwani jamii hizo ndizo ambazo wataenda kukutana nazo baada ya kumaliza masomo yao. Na wanafunzi walioshiriki zoezi hili walikuwa na haya ya kusema.
Tumeweza kujifunza kwa vitendo, hasa na kuona jamii matatizo gani yanayoikabili. Pindi tunaporudi darasani tuweze kujua sehemu gani ya kuweza kufocus zaidi.
Kwa kweli tumejifunza kwa sababu tunachojifunza darasani ndio tulichoenda kukiapply kwenye field, na vile vile tumeweza kujifunza kwamba kuna maeneo ambayo yanahitaji elimu kuhusu magonjwa yasiyoambukiza.
Kikubwa sana nimejifunza ni kwamba watu katika community tunayoenda wana uhitaji mkubwa na wamerespond vizuri sana, na tunaona kabisa, unakuta kuna mtu alikuwa hajawahi kabisa kupima tangu amezaliwa, hajawahi kabisa kupima sukari, hajawahi kupima pressure, lakini amepimwa pale na amefurahi kwamba kujua afya yake ikoje. Kwa hiyo tumeamsha hali ya upimaji katika wilaya yetu, wilaya ya Chemba. Lakini mimi natoa ushauri kwamba at least tunaweza tukawa tunafanya outreach mara kwa mara ili kufikia watu wengi zaidi na wengi zaidi wakapata huo mwamko na upimaji ukawa mara kwa mara wa watu katika magonjwa ambayo yasiyoambukiza, especially kama pressure hivyo, sukari.
Kwa kweli nashukuru sana Chuo Kikuu cha Dodoma. Sisi kama wanafunzi tumeweza kujifunza na kujua kwamba elimu tu ya darasani haitoshi, bali tukija hivi tunajifunza vitu vingi zaidi.
Na mimi ni Michelle Scola toka Chuo Kikuu cha Dodoma.